Mpendwa msikilizaji wangu, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa kanisa la Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na fadhili zake ambazo ametuwezesha tukafika kuona mwezi wa tano. We thank God for the month of May. This is the first Sunday of the month of May, and we celebrate the goodness of God. It's a great month of celebrating the grace of God. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake Bwana katika mwezi wa tano ambayo Mungu anaachilia katika maisha yetu. Wow, we really, we really want to thank God kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tutajifunza mwezi huu, tutajielimisha katika makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Upenda kukuambia mpendwa, ni vizuri kusikia kile watu wanasema, lakini vizuri zaidi kusikia yale Mungu anasema, kwa sababu Mungu ndiye ako na life manual. Mungu ndiye ako na life manual yako. Alikujua kabla haujazaliwa, na hata baada ya kuondoka dunia hii bado mtaendelea kuwa na Jehova. So it is good to hear what God is saying after hearing what your neighbors have said, after hearing what your people have said. It is very important to hear what God is saying to you, my brother. It is good to hear what God is saying about you, my sister. Kwa sababu people could have different opinion, but God has the final opinion that concerns your life. I celebrate the Lord that it's in the month of May. I'll be teaching a lot of things this month, hata kule kanisani, pertaining the grace of God. Today I'll be teaching about the grace for speed. Oh my God. I'm looking forward to today's services in the church. I welcome you greatly. If you can make it to Redeemed Gospel Church, I will be praying for people this day kwa nguvu kuu na upako wa mafuta ya Jehova, ya kwamba chochote ambacho Mungu amekusudia kufanya katika maisha yako, we will catch the grace for speed today. None shall be delayed in the name of Jesus. We will receive a grace this day that will hasten everything that concerns us. I greatly welcome if you are around Nanyuki, if you can travel, karibu sana leo kule Redeemed Gospel Church. Like welcome very much by the grace of God. But before everything, let me get into the word of God that concerns this service this morning. Na nashukuru Mungu sana ya kwamba Bwana amekuwa pamoja nasi. Mungu atatuongoza mwezi huu katika mitambo ya Ujuzi. I believe in God will be here again through the year. God has been gracious to us for the last 5 years. We have been katika mitambo hii na Mungu amekuwa akituneemesha consistently for 5 years. Tumekuwa hapa tukihubiri Injili, tukileta neno la Bwana, na nashukuru Mungu kwako wewe ambaye neno hili limebadilisha na neno hili limeleta matumaini katika maisha yako. We celebrate the doing of the Lord katika jina la Yesu Kristo. I desire that maybe in the next few days or through this week we come to the close of the book that we have been studying kupitia mitambo hii, kitabu cha Waefeso. We have been going through this book right from chapter 1, chapter by chapter, line by line, verse by verse, and we thank God that we have come this far. I believe kuna mtu ambaye umejifunza mambo mengi katika kitabu hiki, na Mungu aliniongoza niweze kuenda through this book, and I don't want to divert on anything until I finish this assignment. Katika jina la Yesu, I pray that by the grace of God, maybe by Thursday we shall be summing it up, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Karibu sana, tuko live on Facebook. My Facebook page kawaida ni Anderson Mwiti, na pia tuko live katika page ya Ujuzi Radio. May God bless you, God be with you as we get into the word of God. Nakukaribisha sana ili kwamba tukaweze kubarikiwa pamoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo naposhiriki hili neno Bwana na wapendwa wanaonisikiliza kupitia mitambo ya Ujuzi na wale ambao wako live on Facebook. I pray that God, this one will change somebody's life today. This one will encourage somebody today. May this one heal somebody today. May this one change somebody's life today. In the mighty name of Jesus Christ, I pray that this month of May, we are moving to new dimensions with our listeners wherever they are. In the mighty name of Jesus, I praise your name, O Lord, and I glorify your mighty name in Jesus' mighty name. Glory be to God our Father.
Wow. I celebrate the Lord. We are through the journey of the book of Ephesians, and we are in Ephesians today, chapter number 5 and verse number 21. Wow, we thank God. Mungu amekuwa pamoja nasi, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza faida za kuwa ndani ya Kristo. Tumejifunza faida za kukaa ndani ya Yesu. Tumejifunza juu ya wokovu tulio nao ndani ya Kristo. Tumejifundisha nguvu tulizo nazo ndani ya Kristo. Tumejifundisha jinsi ya kuishi ndani ya Kristo. Tumejifundisha mambo haya yote in the last chapters. We are in the chapter number 4 and in chapter number 5, ambayo ni instructions za watu walio ndani ya Kristo. I have said again and again, wapendwa, we are in a relationship with God. Our walk with God is a relationship. Na kwa hivyo katika kila uhusiano, there is what is required of us and there is what God requires from us and there is what we require from God. For this relationship to work, Mungu ako na sehemu yake ya kufanya na sisi tuko na sehemu yetu ya kufanya. And God is concerned about how we live. That is what we are standing chapter number 4 in chapter number 5 and part of chapter number 6. God is concerned about how we who believe in him live. Kila mzazi, every parent is concerned about how their children live. Ndio maana hata walio shule huwa tunaenda shule, tunaenda kujua wamekuwa namna gani. Tunakuwa na walimu wao watuambie, how is my child doing? How is my child faring on? Hear me, my brother, my sister, God is concerned about how we live. Kwa sababu we are in a relationship with him. We have our responsibilities as children, as he also has responsibilities to us as a father. And God is always concerned. He wants to see how are we living. And these are the things that we are standing in chapter number 4, chapter number 5 of Ephesians. Mungu akituagiza ama tukisoma jinsi ambavyo sisi tunavyostahili kuwa, ili kwamba baraka za Mungu ziweze kuachiliwa kwetu. What is God expecting of us? Ili kwamba Baba aweze kutembea nasi. What is he expecting from us? And I want you to tell you, my brother, my sister, that God is concerned about how you live. God is concerned about our lifestyle. God is concerned about how we live. These are the instructions he is giving us in these chapters of the book of Ephesians. And we have been through many of them, how we should live. Maisha yaliyo matakatifu, maisha ya uteua, maisha ambayo haina mambo yaliyojificha ndani yake. And today, brothers and sisters, we move to a sensitive area of our lives. The area in chapter number 5, verse number 21 is the area of the way we live in our families. Brothers and sisters, God is concerned about how we live in our families. Wimbo ambao tumeanza kucheza tunapoanza kipindi, it is how we live in our families. Na hii ndiyo maandiko nataka tusome leo. It may not be very exciting for many of us. But Paul says, I have not hesitated from teaching and preaching the full counsel of God. Mpendwa, nikikuambia utabarikiwa, but I'm reading selective portions of the Bible, I will be lying to you. And this is the way cults are built up. Occultism is built out of picking portions of scripture in the Bible and omitting others to fit what somebody wants to drive in the ears of those who are hearing. Mtu anachagua vipande hapa na pale ili kwamba iingiane na kile ambacho angelitaka kusema na kile ambacho anataka watu waingie ndani yake. But Paul says, I have not hesitated from teaching and preaching to you the full counsel of God. Brothers and sisters, the whole Bible is the word of God. The Bible says this is an inspiration from God.
Mambo yanayohusu vile tunavyoishi yametoka kwa Mungu, mpendwa. Yale yanahusu vile utabarikiwa ukitoka na ukirudi yametoka kwa Mungu pia. Yale ambayo yanahusu kutotenda dhambi yametoka kwa Mungu. And today we are looking at God's expectation concerning our family life. Preacher man, mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa praise, usher, muombezi, intercessor, ukae kwa milima na unashukanga tu kutembea duniani ukirudi. Nisikie, God is concerned about how you live in your family. Hey, God is concerned about how you live in your family. Hear me. God is concerned about how Mr. Preacher, how daughter mwimbaji, how you live in your family. God is concerned. Na kuna vitu ambazo ni nzito sana tutasoma hapa leo, ili kwamba mara nyingine tunapouliza, why is God not working in my life? We need not to look at one area ya kwamba nilitoa elfu zangu 100 pastor na sijaona baraka za Mungu. God is also concerned about how you live in your family. Let me read the Bible first, ili mtu asiseme Bishop, hayo ni maneno yako. Nisikia hapa. Instructions concerning a Christian household is the subject of this teaching today. God has given us instructions on how to live in a family ya mtu ambaye anasema mimi namjua Mungu. Oh, my Father, my God, help me here today. Verse number 21, it begins by saying, submit to one another. The first statement that God speaks about a Christian family is the word submit. Very dangerous, very difficult, very tough word. Unfortunately, it is the first word that God speaks to us. When he speaks about a family, the word he says is submit. Submit to one another out of reverence for Christ. Ninajua leo kuna watu pengine utafurahi, pengine sitapata likes mingi sana leo, pengine sitapata comments nyingi sana leo, but I will have done my assignment. Wives, submit to yourself. Submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the hand of the wife, as Christ is the hand of the church, his body of which is the Savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should, not might, not may, not to choose, but should submit to their husbands in everything. And write that one, in everything. Secondly, husbands, love your wives. My God. As they were saying, husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her to make her holy. What a sensitive statement. Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself for her. Ooh. To make her holy, cleansing her by the washing of the water through the word, and to present her to himself as a radiant church without a stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. In the same way, husbands ought to love their wives as their bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated his own body, but they feed and care for their own body, just as Christ does to the church. For we are members of one body. For this reason, as man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. This is a profound mystery, but I'm talking about Christ and the church. However, each one of you must also love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband.
Ooh, tough ones there. We shall move to the children. Maybe muda ukituruhusu hapa, naona niko na dakika chache hapa. But let me say to us, one brother I talked to, ndugu moja, siku moja tukiwa tunaongea naye akaniambia, "Pastor, I wish kitabu ya James haingekuwa kwa Biblia." Nikamuuliza, "Brother, what are you saying?" Akaniambia, "Mimi natamani nikisoma kitabu ya James inaniuma, inanipierce, yani inaniingia kwa roho kabisa, kwa sababu kuna maagizo imepeanwa kwa kitabu cha James ambayo ni nzito sana kwangu kutii." Nikamwambia, "My brother, you must labor, kwa sababu maandiko haya yote lazima tuyasome, lazima tuapply yote ili kwamba iweze kufanya kazi katika maisha yetu." Nisikie mpendwa unayenisikia siku ya leo kwenye redio na kwenye mtandao. We cannot overlook what God has said on some area, but we want him to come in. We cannot bulldoze God. I say again and again, you are fasting, brother. You are fasting, my sister. Kufunga kwako cannot bulldoze God. You cannot bulldoze God because there are things you want to do and there are other things you do not want to do. There are things that pleases you and there are other things that do not please you. The word of God is complete. It can never be changed. It can never be altered. Today I say unto you, my sister, my brother, before you ask, where is God? The Lord is asking you, how is your family? Allow me to begin where it begins in our families. With the husband, then I go to the wife. Allow me to begin in verse 25, and then I shall go to verse number 22. Allow me to disarrange something here by the grace of God. The Bible says, husband, because you are the head, love your wife. Husband, love your wife. I'm talking about the power of love of a husband. Husband, love your wife. Kipimo cha mume kupenda mke wake ni kipimo gani Biblia imeweka? Haijaweka kipimo cha kulipa rent, haijaweka kipimo cha kununua shamba, haijaweka kipimo cha kulipia watoto school fees. Kipimo ambacho Biblia imeweka, ndugu yangu, kabla haujaenda kwa madhabahu, kabla haujaenda kusema nimeokoka, kipimo ambacho maandiko imeweka chako kupenda mke wako ni kipimo ambacho Kristo alipenda nacho kanisa. Na hicho kipimo maandiko inasema ni kipimo gani? Ni kipimo ambacho Kristo alipenda nacho kanisa mpaka akakufa kwa sababu ya kanisa. Hey, you know, I love my wife. Are you ready to die for her? Can you die? Hey, Christ loved the church and gave up himself. Not gave up his money. Hey, si mnaona nalipa hata nyumba, si mnaona hata nanunua chakula. Kipimo ambacho maandiko imewekwa, brother. Hey, kipimo ambacho maandiko imewekwa, my brother, sio kipimo cha kulipa rent. Hey, ninawalisha hapa, kwani walistahili kulishwa na nani? Hey, ninanunua nyumba, nimelipa rent, walistahili kukaa nje, ndugu yangu? Were they supposed to live outside like goats? Ha! Maandiko inasema, waume pendeni wake zenu kama vile kanisa Yesu alilipenda akajipeana, akapeana uhai wake, akapeana maisha yake kwa sababu ya kanisa. Sio pesa ya kununua unga, sio kwamba nanunua maziwa kwa hii nyumba, sio kwamba hamuoni nanunua sukari. Kipimo ulichowekewa mzee, kabla haujasema by fire miujiza inakuja kwangu, kwanza unaulizwa kipimo cha kupenda mke wako ni gani? Woo! Haleluya! Maandiko inasema Kristo alipenda kanisa kiasi kwamba he gave up himself for the church.
That's why the Bible says in First Peter, love your wives, treating them as weak vessels, kwa sababu so that your prayers can be answered. Kama kuna maandiko wanaume tungeulizwa tuseme isiyo kwa Biblia, ni kwamba the way we treat our wives determines how our prayers are answered. Underline that. I'm not read the right of the Bible. It is written by the Holy Spirit who you say is full of you. The way you treat your wife determines how your prayers are answered, the Bible said. Hey, my God. Maandiko inasema God gave up himself. Jesus gave up himself for the church. How many men can give up themselves for their wives? What is that that you can say, I've given up for the sake of my wife? Hey, wacha hata maisha. Ni tabia ngapi unaweza kuachana nazo mzee? Wacha maisha, wacha uhai. Ni tabia ngapi unaweza kuachana nazo for the sake of your wife? Wacha maisha, wacha tusiende hata kwa uhai ambao ndio kipimo, hata bila kufika kwa hiyo ratili yenyewe. Ni tabia ngapi unaweza sema hii mimi ninapenda hii, lakini kwa sababu mke wangu apendi nitaachana nayo? Oh my God, my God, help us. Before we ask God, why are you not blessing me? Why, God, are you not coming through for my life? Why am I staying in Christ and my life is not changing? Christ gave up himself for the church. I better teach the full counsel of God. Niwe na watu wachache wananisikia, lakini maisha yako ibadilike. Nisikie ndugu yangu, dada yangu, the kipimo ambacho mzee umepewa, it is the position, it is a level of giving up yourself for the sake of your wife. Na ndio maana nasema hivi, wacha, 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 wacha mambo mengi. Ni tabia ngapi mzee unaweza kuachana nazo for the sake of your wife? Akuambie mzee, mimi hii na hii sipendi. Useme mimi napenda sana, lakini kwa sababu yako I will give it up. Mimi nitaachana nayo hii kitu nitaachana nayo, hii tabia nitaachana naye, huyu rafiki nitaachana na yeye, si kwa sababu si rafiki yangu, but I'm better niachane naye for the sake of my family, my brother, my sister. Nisikie, God cares about how you live in your family. Nisikie mara 36 na 7 na 8, God cares about how you treat your wife. God cares about how you treat your family. God cares about how you care for your wife. Oh my God, look at the Bible. The Bible says Yesu alikufia kanisa ili kwamba aweze kupresent kanisa kama lililo takatifu aliloliosha. Oh, my Father, my God. Verse number 28, the Bible says, in the same way husbands ought to love their wives as their own bodies. After all, no one ever hated their own body, but they feed. Look at this. They feed and they care. They feed and they care for their bodies. Mzee, unapoenda kwa hoteli, unararua nyama choma kilo peke yako, alafu unafika pale kwa mtaa unanunua sukuma wiki. What are you coming to tell us in church today? Bwana asifiwe. What are you telling us? Ya kwamba wewe mmekaa pale na wanaume wengine, mbuzi imetandikwa pale kilo 2 mumemaliza. Umefika pale kwa kibanda ndio umekumbuka ya kwamba ulikuwa umeambiwa ukuje na sapa, unanunua kaunga na tusukuma na unaenda ukuwa mnyenyekevu sana, na leo unakuja Bwana asifiwe ndugu. Shut up. Go back fast and treat your wife well. Sio mimi nimeandika Biblia, usinichukie bure. I am saying, enda kwanza tunza jamii yako. Enda kwanza tunza mke wako mzee. Enda kwanza tunza familia yako. Thank God I have authority. Mimi hupenda kusema nashukuru Mungu alinitoa uoga. Hey, unajua pastor, takosa kuja kanisa, kosa nikiwa nimekuambia ukweli. So that you can see God.
Usione watu wanabarikiwa ukaanza kusema hawa watu sijui wamefanya nini. Kuna mambo Mungu huangalia, anasema huyu anastahili kubarikiwa. Mwanaume amenyenyekea. Wewe unasoma Biblia, submit to one another, lakini unasema mimi siwezi nyenyekea kwa mke wangu, mimi siwezi kaliwa, mimi siwezi kaliwa. Siku moja watu waliniambia, pastor, mimi siwezi kaliwa. Nikamwambia mimi kama mke wangu atanikalia nifanikiwe, si ni sawa? Nisikie hapa mpendwa, najua ninazungumza na mtu hapa. The Bible says every man loves his own body. He feeds his body. He clothes his body. That is what the Bible is saying. He cares for his body. Ni wangapi leo mama atakuambia sisikii vizuri? Umwambie kunywa maji moto. Lakini wewe mzee usikie tu kauchungu hivi. Hey, uko kwa daktari asubuhi. Ni wangapi unanisikia leo? Ambia pastor, mimi najua Mungu. Najua followers leo ni wachache, hata naona kwa Facebook ni wachache. Ni sawa tu, ni sawa. But let me teach the full counsel of God. Maana sitaruka chapter hii niseme nimemaliza Ephesians. Wacha nizungumze. Hallelujah. Ni wangapi wanaume unanisikia leo? Ukisikia kauchungu hivi, Doctor, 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 will you be around today please? I am not feeling well. Na saa hiyo mama amekuambia sisikii vizuri, kamwambia sio ukoroge majani ukunywe. He. Na leo wewe ndio msomi wa matangazo kanisani. Tunatangaza kwa hii kanisa siku ya Jumatano, Mungu akiwa mbinguni anasema shut up. What are you telling us? What are you saying here? Men ought to love their wives. Men ought to love their wives. It is not by tongue. Maana kuna wengi ambao ni mdomo tu, nakupenda baby, nakupenda tu, nakupenda. What is love? The Bible has given us there. What care? How much do you care for her? Wacha maneno mengi ndugu yangu. How much do you care for her? How much? Unaweza kuwa mtu wa maneno machache. In fact, tulikuwa mahali na mtu akatuuliza swali, akauliza swali, when did you last tell your wife I love you? Na mzee mmoja akasema, ai, hiyo nimekaakaa, lakini anajua tu nampenda. That is a very powerful statement. Anajua tu. Yani hata kama sisemi, anajua tu. Hey, anajua tu. Yani because this man is totally given to his family. This man is totally sold out to his family. Anafika nyumbani, kila mtu anajua mzee amekuja. Lakini kuna watu wakifika nyumbani, it is the opposite. Watoto wanapotelea bedroom. Mnajua hapa ni kwa nani? Brother, do you really need to ask whether you are watu wanajua ni kwa nani? Do you really need to ask? Be a father and everyone will respect and honor you. Everyone will salute to you. My God. Women love to submit. They want somebody to submit to naturally. Naturally, they are looking, they are created in a way. They want somebody to submit to. They want somebody who is ahead over them. They are looking for somebody they feel it good when there is a cover over them. My brothers, nisikieni wapendwa, kabla hatujauliza Mungu, why God am I not seeing you in my life? How are you treating your wife? How are you treating your children? How are you treating your children? In chapter number 6, verse number 4, the Bible says, fathers, fathers. Unajua mara nyingi tunataka kuchukua hii maandiko tuyafanye ya kiroho. Tuseme hii maandiko inazungumzia habari ya mababa wa kiroho. Ndugu yangu, hapana. This is talking about the father aliyekuzaa. Baba uliyeitwa baba ukazaa watoto. Wacha mambo ya kuleta kiroho mingi. You know, today I like telling people we want to escape kwa mambo ya kiroho. Hata ile responsibilities zetu tunajitaka kujificha kwa mambo ya kiroho. These scriptures are not about spiritual fathers. It is about the fathers and the mothers, wives and husbands.
Fathers, do not exasperate your children. Musiwakemee, musiwavunje moyo, musiwaonyeshe ni wabure watoto wenu. Bring them up in the training, in the instructions of the Lord. Fathers, it is your responsibility. Let me read again and again and say to fathers, it is your responsibility. I may not be the oldest person in town, but God has given me grace. Kukaa kwa hii kiti ni kuambia haya maneno mpendwa. Baba, it is your responsibility to bring up. The Bible has given you 2-3 instructions. Number 1, do not exasperate them. Usivunje watoto wako moyo. Angalia vile baba unavunja watoto moyo. Angalia vile unawaambia wanafanana na mama ya mama yao. Angalia vile unawaita wajinga. Angalia vile unawaambia kazi yao ni kukula tu. Angalia vile unawaambia kazi yao ni kuchafua tu nyumba. Look at the way, Papa, you are discouraging your children. Look at the way your children are looking up unto you. You are the first role model of your children, brother. You are the first role model of your children. Do not discourage them, the Bible said. Biblia inatuambia tusiwavunje moyo, tusiwavunja vunje, tuwapatie neno la kuwapa matumaini. Kumbuka ya kwamba in the traditional Bible, even in the Hebrew, in Jews, ya kwamba baba ilikuwa ni kazi ya baba kuita mtoto jina, na chochote ambacho mtoto aliitwa, soma Biblia, lile jina baba aliita watoto, huyo mtoto alikuja tu kutokelezea hivyo tu. Oh my God. Read through your Bible. Look at the sons. Makosa moja ambayo Yakobo alifanya. Jacob never named his children. Read your Bible. Wakati watoto wa Yakobo walizaliwa, ni mama zao walikuwa wanawaita majina. Leah, Rachel and the two midwives, wale wajakazi wawili. Wao ndio walikuwa wanaita watoto wao majina kulingana na situation vile iko. Look at the life of Jabez. The father was not there. Kwa hivyo mama alipomzaa katika uchungu, mama kwa sababu ya uchungu aliyosikia aliita mtoto Jabez. And the Bible says mtoto Jabez aliishi katika uchungu. Oh my God, help us today. The last born in the family of Jacob, wakati alizaliwa, mama kwa sababu alikuwa anakufa akamuita Benoni. Benoni ni kumaanisha mwana wa shida. Baba akasema hapana, huyo mtoto hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin. My God, nyota ya Benjamin ikaanza kung'ara. What am I saying? Fathers, where are we? Where are we? Wengine tunalea vijana. Father, baba uko wapi? Unataka huyo kijana aige tabia ya nani? Who do you want that young man to follow? Unataka aige tabia ya nani mzee? Unataka akae kama nani? You cannot walk with your child. My Jesus. You cannot hold your child. Baba, utembee na yeye kwa barabara ukimwambia ile siku utakuwa mkubwa, nataka ununue gari kama hii. Hizi gari zinanunuliwa na wanaume. Hey, my God. Fathers, where are we? Where are we? The boy child, kijana ako pale, amekuzwa na mama yake, amelishwa na mama yake, amekula kwa mama yake, anajua mama yake ndiye kila kitu. Wakati siku ambayo amefika mahali kimungumungu, amefanikiwa, anaanza kutembeanga saa yote na mama yake. Mzee unaanza kulalamika, ate wewe unakaa kama mama yako. Ulitaka mzee akae kama nani? Where were you? Where were you? You should have instilled manship in that young boy. You should instill manship in that young boy.
Call your sons and tell them this is how life is, man. Call your sons and tell them maisha ya mwanaume ni hii na hii na hii. Look at the book of Proverbs. Read it to your children. I encourage boys, young people, read the book of Proverbs, especially the first and the last chapters. How many young men, ni wana vijana wangapi leo wangelikuwa mbali, lakini tazama, for lack of instructions wameangukia mikono ya wanawake wakawamaliza. Why? There was nobody there to tell them the dangers of these people, the dangers of so and so, the dangers of how you can fall. Wako wapi wanaume wa kuambia watoto wao ya kwamba Samson alikuwa na destiny son? Samson had a great destiny, lakini kwa kukosa kusikiza maagizo ya baba yake, anapoambiwa usiende kule kwa Wafilisti kuoa kule, usiende kuoa kwa Wafilisti, Samson anajisikia ako na nguvu. Oh my God. Wako wapi wanaume ambao watakaa na vijana wawaambie Samson aling'olewa macho akiambiwa na baba yake? Oh my God. Where are we? Where are we men? Where are we men? Tumeachia ulezi ni mama. Tumeachia kila kitu ni mama. Tumeachia mambo yote ni mama. Men, where are we? Hata Mungu alipotengeneza shamba la Eden, I wish I could have time here. Mungu alipoweka shamba la Eden, the responsibility of that garden was given to man. Man stepped aside. Akakubali nyoka akuje aulize mke wake. Oh my God. Akakubali nyoka. Read the book of Genesis. I may not have time. The Bible does not call that snake an it. The Bible does not say, and the snake came and it spoke to the woman. No, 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 no. The Bible says that when the serpent came, he spoke to the woman. He spoke to the woman. The personalization of that serpent was in the person of a man. Ayayaya. Kwa sababu gani? Mtu aliyepewa ruhusa na mamlaka juu ya ile shamba was the man. Na maandiko inasemaje? Ya kwamba nyoka alizungumza na mke wa Adam na Adam alikuwa hapo. Oh my Jesus. Yani nyoka akiuliza Eve maswali, Adam yuko hapo tu, na yeye ndiye amepewa maagizo. Mimi sinanga shida na Eve sana, niko na shida sana na Adam. Adam, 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 wewe ndio ulifanya ima, ungefukuza shetani kwa hiyo shamba. Eve hakuwa na mamlaka juu ya shamba. Adam ndiye alikuwa na mamlaka juu ya shamba. Adam, mbona ukakubali mwanaume mwingine akuje kwa shamba ambao ulipewa, aanze kuuliza mke wako maswali? Adam, where were you? Ndio sababu Mungu alipokuja hakuwauliza a common question ate mko wapi? Soma Biblia vizuri, haiulizi mko wapi. Mungu alipokuja aliuliza Adam, Adam, uko wapi wewe? Uko wapi Adam? Kwa sababu mamlaka ya hii shamba ni wewe niliachia. Mamlaka ya hiyo family ya brother ni wewe umeachiwa. Hey, Mungu anakutazama wewe. Maandiko inasema sababu moja ilifanya Mungu achague Ibrahimu ni kwa sababu he knew. The Bible is clear, it says that God knew that Abraham would command. Shakayaba. Adam would command his children to follow the commandments of God. The Bible never said that Sarah would command his children. The Bible said God chose Abraham kwa sababu Mungu alijua ya kwamba Ibrahimu angeliamurisha watoto wake wafuate njia za Mungu. Baba, uko wapi uamrishe watoto wako? Uko wapi jamani uamrishe watoto wako? Uko wapi uamrishe watoto wako?
Uko wapi? Muje na wao kanisani, ili mchungaji anapozungumza, mkifika nyumbani unawaambia kutoka leo kile mchungaji alisema kanisani nataka kuona kikifuatwa hapa. Lakini uko wapi? Where are you, man? Husbands, where are you? You have forsaken your families. We have forsaken our children. Umeachanisha mke, umeachanisha watoto, wengine hata ujui wako wapi. Hey, my God, damu yako mzee. Wengine hata ujui wako wapi. Wengine uliwaacha mashambani, ukakuja town na ukakuja ukiwa .com squared. Hey, 5 minutes, I close. Verse 22. The Bible says, and you wives, ili wazee, jamani, and you wives, what does the Bible say? Submit yourself. Submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. As you do to the Lord. As you do to the Lord. I'm just thinking of how to bring out this thing. Ya kwamba, wives, submit yourself as you do. Yani kile kiwango ambacho unanyenyekea nacho kwa Mungu ndicho Mungu anatarajia uwe unanyenyekea nacho kwa mume. Haleluya. Ni watu wangapi siku ya leo? Wacha hata Bwana, wacha hata vile unanyenyekea kwa Mungu, enda hata kwa ofisi, ona vile wadada wanavyonyenyekea kwa bosi zao, ona vile wanainama wakiwasalimia. Oh my God, boss, how are you? Boss, how have you been? How has been your night? Oh yes, I'm happy to see you again. When did you last tell your husband, I'm happy you came back home? Lastly, when did you lastly? When did you lastly? When did you, boss, how can I help you today? Boss, what do you have for me to do today? Dada unayesema umeokoka, dada unayeongea kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, when did you last wait for your husband? Ukamwambia, hey, I'm happy to see you again. Oh, I've been praying that you would come back. I'm happy that God has helped you and brought you back home well. Welcome home. The Bible said, mimi nasema wacha vile tunanyenyekea kwa Mungu, kwa sababu ya Mungu hata usiongee. Yaani ukiona vile watu leo wananyenyekea kwa Mungu, ukiona wadada vile walivyo wanyenyekevu, oh my Jesus, hati wakileta sadaka kanisani, vile walivyo wanyenyekevu wakileta kwa madhabahu, alafu uone wakiserve chakula nyumbani. Auioni? Mzee anauliza, hey, na hii chakula hey, imechelewa. Kunayo ulipika? Ni ule dada pale kanisani alikuwa mnyenyekevu, yaani pale karibu apige makoti pale. Dada yangu, nataka nikuambie, huduma haianzi kanisani. Hata nikimalizia na hii nikuambie, huduma haianzi kanisani, huduma inaanza nyumbani. Huduma haianzi kwa madhabahu, huduma inaanza nyumbani. Ni watu wangapi leo, let me close with this parting shot, wanaitanga parting shot. Nikuulize ndugu yangu, why does your wife not come to the church that you fellowship? Nimalize na hii parting shot. Dada yangu, why doesn't your husband follow you to church? Kwa nini mume wako? Biblia inasema kwa wandanda, tabia zetu, tabia zenu wandanda. Hakuna mahali Biblia huwa ninaambia wazee, hakuna mahali Biblia ilisema dada atahubiria mume wake aokoke. Sijaona hiyo kwa Biblia. Lakini maandiko inasemaje? Ya kwamba kwa tabia zenu wandanda, kwa tabia zenu wa mama, mtafanya waume wakuja katika nyumba ya imani. Na mbona mzee hajawahi kukufuata? Mbona hata siku moja hataki kuja kuona mahali unashiriki?
Pengine anakaa mahali anauliza kanisa gani hii, kwa sababu yule mtu anaenda kanisa na yule mtu anakutana nyumbani anashindwa ni kanisa gani hii. Na wengine wandanda, mnatuharibia majina kwa waume zenu. Wanauliza huyo pasta wenu anakaa aje? We wazee, sisi tunahubiri Biblia. Sisi tunahubiri kilicho kwa Biblia. Tunawaambia ukweli. Kama huko alikoambia ukweli, mwambie akuje Redeemed. Nitamwambia ukweli. Enda nyenyekea kwa mume wako. That is what the Bible said. Ni kwa nini tabia yako ndanda haijafanya miaka hii 20, yani miaka hii 25, hata siku moja jamani, mzee kuja kuona hii kanisa unaendanga ni gani? What is wrong? It means kuna kitu, kuna picha ambayo haujamletea ile inaweza mfanya atamani kuja kanisani. Haleluya. Acha nimalizia hapo. Na waombea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbinguni atushindanie. Hata mimi hii sio maandiko rahisi ya kuhubiri, lakini Mungu aliniagiza nisome Waefeso yote na singeruka hii. Sijamaliza, taendelea Jumanne kwa neema yake Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa. God cares. God cares about how you live in your family. My brother, my sister, kabla haujaenda kutumika mahali, jua ya kwamba God cares about how you treated your wife in the morning. Dada yangu, God cares about how you treated your husband in the morning kabla haujaenda kuwa usher kanisani. Mwingine umemwachanisha hivyo tu, ati hey, mimi nimeenda, si unajua mimi nimeitwa na Mungu. God cares. Mungu anajali vile una treat mwenye mnakaa naye. It determines how far you can go. It determines how your prayers will be answered. Father, I give you praise and I thank you for today. I pray that we shall have Christian families built up in the foundation and the teachings of the Word of God. Naomba ya kwamba Mungu tukawe na jamii zilizojengwa, zilizoimarika, zilizokuwa na nguvu, kwa sababu jamii zikiwa na nguvu, kanisa linakuwa na nguvu. The weakness of the church is at the weakness of the family. My God, I pray that we shall have strong families today. We shall have strong families. Na kwa ile jamii Mungu wangu ambaye iko na furugu, naomba uponyaji wa jamii siku ya leo. Wacha mwezi huu wa tano Mungu ukawe tofauti kwa yule ndanda. Si yule ndanda siku moja Bwana mwezi huu akalale kwa amani, akaamke kwa amani. Yule mzee akafurahi ya kwamba alioa, akafurahi ya kwamba ako na watoto. Naomba uponyaji wa familia, naomba uponyaji wa jamii mwezi huu wa tano. My God, I pray for the healing of the family in the mighty name of Jesus. Na chochote ambacho Bwana, kila roho ya nyoka, uchawi, ushirikina unaoingilia familia za watu ili zivunjike, na simama kinyume ya kila nguvu za giza, manyoka yaingiayo katika jamii za watu. Oh my God, nazivunja na funga kila pepo ya kutengana kwa familia katika jina la Yesu. I pray in the name of Jesus, mwezi huu ukawe ni mwezi tofauti kwa jamii wanaonisikia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. May they be happy that they got married. May they be happy that God has given them children, oh God. I pray for the restoration of families in the month of May. Let there be grace for the restoration of families this month. In Jesus' mighty name. Tukaone watu Mungu wangu wakija kanisani as families, mzee, mama, watoto wakiingia kanisani pamoja na kushukuru Mungu pamoja. We give you praise, our God, na kushukuru na kulitukuza jina lako. In Jesus' mighty name I have prayed. Amen. Amen.